Sehemu iliyotangulia nilikuwa nimeishia kwenye kusoma kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 7 na wa 8. Taanzia hapo tena, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mtakuwa wanafunzi wangu kwa vile mzaavyo sana. Kwa hiyo mtazaa nini? Mtazaa. Wagalatia 5:22 mpaka 25. Anasema tunda, tunaanza kusema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, ustahimilivu, upole, utu wema, kiasi, fadhila, na kitu cha mwisho ambacho labda sijakitaja ni tunda la Roho. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu ni yani, kitu cha kwanza atakachokionyesha atakuwa na amani. Kiwaongoza tu watu kwa Yesu, wakiokoka tu wanakuwa na amani kweli, lakini ile amani inaweza isidumu sana kwenye maisha yao. Wakishatoka wakakutana na reality, wakarudi kwenye reality ya maisha. Kwa hiyo amani hiyo ni lazima idumu. Sasa utakapokwenda kwenye maisha kukutana na situation zilizopo kwenye maisha, ukadumu katika ile amani, hapo umekuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kitu kingine ni upendo. Utaachilia, utabubujika upendo kutokea ndani yako bila kuilazimisha. Utakuwa na upendo. Upendo maana yake kiurahisi kabisa, tutaona huko mbele, nimeelezea upendo kidogo, tutaona kidogo kule mbele, lakini nataka upate grasp ya haraka haraka kwamba upendo unadhihirika katika nini? Upendo yani wewe, ili kuonyesha kwamba wewe una upendo, ni nini ambacho mtu atakiona kwa haraka haraka? Upendo manake haujitafutii mambo yako wewe mwenyewe, yani haujitazami mwenyewe. Upendo unawatanguliza wengine, unawajali wengine, hauna vitu vya kujificha ficha, hauna. Upendo wa Mungu huo. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu kabisa anakuwa na mahusiano kabisa na Bwana Yesu, kwa sababu yuko naye wakati wote. Kwa hiyo upendo wake atakaokuwa nao utakuwa ni wa moja kwa moja. Nilisema Wagalatia pale, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Upole na kiasi. Kumbe nilikuwa nishavitaja vitu vyote: uaminifu, upole na kiasi. Mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu atadhihirisha, yani utamjuaje kwamba Chemo ni mwanafunzi wa Yesu? Je, anao upendo? Anayo shangwe ndani yake? Ana amani? Ana uvumilivu katika vitu ambavyo mimi sina? Nafikiri ni uvumilivu, sio uvumilivu kwa ajili ya vitu vizuri tu, bali uvumilivu pale ambapo naona, kwa mfano tumekubaliana tukutane muda fulani, yani kuvumilia mtu amechelewa masaa 2, hiyo sina. Sina. Nasema ni ustahimilivu sasa, uvumilivu wa namna hiyo ni sina na sio mzuri. Lakini unaweza kumvumilia mtu mwingine akifanya akiwa anajifunza, naweza kumvumilia kabisa kabisa, na nadhani huo ndio uvumilivu ambao Bwana Yesu anautaka. Yaani kama mtu amekuja kwangu anajifunza na anashindwa, anaweza kumvumilia throughout kabisa kabisa. Yaani nitamvumilia kwa sababu napenda kumfundisha, napenda naye aelewe, nitamvumilia sana. Kwa uvumilivu, utu wema. Utu wema ni goodness. Fadhili ni kindness, uwe mwema, utu wema na wema, uwe kind. Mtu kind, ukimwona mtu yuko kind utajua huyu kweli ni mwanafunzi wa Yesu. Mwaminifu. Naona sasa hivi vitu haviendi tofauti. Kwa mwaminifu, mfano tumekubaliana tukutane saa 2, saa 2 upo, wewe ni mwaminifu. Hilo ni tunda la Roho. Na kuna kitabu kingine nimeandika watu waaminifu ambao Bwana Yesu anawatafuta ili hawa watu waaminifu wawafanye wengine kuwa wanafunzi. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama wewe sio mwaminifu. Mwaminifu hata kwenye vitu vidogo kama muda na kujifunza. Unatakiwa uwe na Commitment katika kujifunza inanirudisha kwenye pale nilivyokuwa naongelea mifano ya mashariki ya mbali kule, wale mamasta walivyokuwa wanawasumbua hawa wanafunzi wanaotaka kuwa wanafunzi wao. Yaani nakwambia huyu master anawapa nguo za kufua, nifulieni nguo zangu, nipikieni chakula, mkae hapa, mtakuwa walinzi wangu mimi nikiwa nimelala usiku, ili kuona hawa watu wako committed kiasi gani ili kuweza kujifunza. Kwa mfano mimi labda nafundisha Injili leo, nimwambie mtu kwamba ili ujifunze neno la Mungu njoo nyumbani kwangu, wewe mlinzi hapo, wewe unanifulia nguo. Hawezi kukubali. Yaani kabisa, hakuna hata mtu mmoja atakayekubali. On the contrary, mtu anataka nimfuatilie. Yaani nimekutana na vitu vya kushangaza sana, kwa sababu mimi ni mwalimu pia katika mazingira ya vitu vya huku duniani. Ni mwalimu, nafundisha wanafunzi. Kuna wanafunzi nimewafundisha, nimemaliza kuwafundisha, nikarudia tena, yaani somo hilo hilo ni kweli hawa sio wanafunzi, hao ni watu wanaotaka kufundishwa. Na wakati mwingine nilipokuwa nikiwafundisha na wauliza maswali, anasema hapo hatujasomeshwa hapo. Wanafunzi wenyewe ni wazenji, wanasema hapo hujatusomesha. Naambia sijawasomesha kweli, kwa sababu wao mindset zao ni za wa pupils. Kwa kimombo kuna tofauti kati ya pupils, students and disciples. Wao ni pupils, wao wanataka kulishwa kila kitu, walishwe tu. Na nimemaliza kuwalisha namna hiyo, sasa bado wanalalamika kwamba mwalimu hapatikani, hatupigii simu, hatutafuti. Mimi nikutafute tena wewe mwanafunzi? Nani mwenye shida, mimi au wewe? Mimi sina shida, mimi nimeshatoka, nimeshapita. Wewe ndo mwenye shida. Ukiwa na shida nitafute, na niko readily available. Nashangaza kweli ase. Sasa ukiwa na wanafunzi wa Injili wa namna hiyo, hawezi kufika popote, kwa sababu mwanafunzi ni lazima aonyeshe commitment, yaani kigezo cha kwamba huyu atafuzu katika haya mambo tunayojifunza ni commitment. Commitment kwenye muda na commitment kwenye mambo uliyoahidi kwamba utayafanya. Usipokuwa na commitment, tena ni shida kubwa, shida kubwa sana kwenye mazingira ya maisha tunayoyaishi. Commitment watu hawana. Watu wangependa kulishwa, wangependa kulishwa, wanapenda vitu vyepesi tu, wanapenda vitu vyepesi. Hapa inanikumbusha mstari mmoja kwenye Wagalatia, ngoje niende kule, si ni Wagalatia sura ya 6, ukianza sura ya 5, ukianza sura ya 5 pale kuelekea sura ya 6, Mtume Paulo ambaye ndo ameandika kitabu cha Wagalatia ana kama vile anawagombeza, si Wagalatia, Waebrania, samahani, ni Waebrania. Kwa nitaanzia sura ya 5. Anasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga, mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Nafikiri kuna mstari wa kwanza wa 12 hapa anasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu wakufunzi, maana wakati ni mwingi umepita, nimewasomesha kwa muda mwingi, hamkujifunza. Nyinyi mlikuwa mnafundishwa, mnasomeshwa tu, mnafundishwa tu kwa muda mwingi. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa hiyo wengi sana katika Ukristo wanahitaji maziwa, yani wanaishia njiani, wanaishia tu mahali pa kusema kwamba sisi tunahitaji tu wewe utusaidie, wewe utuombee, tunataka kuendelea kuwa waumini, hatutaki kutoka kwenye hicho kiwango cha muumini kwenda kwenye kiwango cha mwanafunzi. Haswa ndio kitu ambacho nimeona ni sababu ya msingi sana ya kujifunza Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu tutaona tu mambo mengi huko, ni lazima awe na commitment, awe committed katika ile cause ya kutaka kuwa mwanafunzi, ya kujifunza. Sasa ajifunze, ajifunze zaidi kuliko anavyofundishwa. Kweli unaweza ukafundishwa, nikakaa na wewe tukafungua Biblia tukasoma pamoja, lakini wewe nimekutana na mimi kwa kweli nimekutana na wanafunzi ambao unawafundisha labda mwezi mmoja, yaani unawafundisha mwezi mmoja, baada ya hapo mpo katika level moja, yaani more or less mpo katika level moja fulani, kwa sababu anatoka pale anayakusanya mambo yote atakayoyapata ambayo anaweza kumsaidia. Ndugu yangu anaitwa Baltazari, huyo ilichukua sijui ni siku ngapi tu, baada ya hizo siku chache akavuka, anatafuta huku na kule na kule, anajifunza yeye mwenyewe, humwambii kitu huyo. Sasa huyo ni mfano wa mwanafunzi ambaye mwanafunzi wa Bwana Yesu huyo, kwa maana commitment yake hailinganishwi na amejipatia makundi ya wanafunzi, yaani ana wanafunzi wengi of course, ambao pengine wengi hawana commitment, lakini anaweza kuwa na mmoja wawili wana commitment ambayo ni undivided. Ndicho kinachohitajika katika kuwa mwanafunzi. Kwa kitu cha kwanza ambacho tutakiona huko mbele tena, kwa sababu ni kina thamani kubwa, hata kikahitaji tukirudie rudie mara nyingi, ni ile commitment, yani kujitoa katika kujifunza. Usipojitoa katika kujifunza, usisumbuke, don't bother, usitafute kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu hutaweza, utaishia njiani. Lakini pia ni vizuri kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu kuna mafaida mengi sana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tutaendelea sehemu inayofuata.